Hello baby. How are you? Niko salama, uko vipi? Pia mi niko salama. Hali vipi leo? Oh, kama kawaida, tupatane basi. Umesema ni club? Aya, salama, tupatane pale. Asante. Maisha huku nje ni tamu sana.
Na si nipee kaidi basi, at least nikuwe na ka idea.
Usishinde kufungiwa na mzee huku ndani. Naomba tutoke. Naomba kesho ujipange, unipigie simu tutoke.
Tutoke. Hey, I can't wait.
Ile kitu naweza nikakwambia tu, kama unaweza ukapata connection yote kuhusu hilo jambo, hilo swala, wewe nipigie simu.
Wajua wewe ni rafiki wangu wa sana, wa ndani sana.
Yeah.
Wacha mimi nione venye nitafanya.
Basi wewe hakikisha umefanya hivyo na huwezi kosa bwana kitu hapo eh.
Hakuna shida. Hakuna shida, si unajua watu ni kusaidiana, watu ni kusaidiana.
Ah, si tumetoka mbali bwana. Ah, safi kabisa. Wewe shughulika, alafu mengine tutazungumzia.
Sawa, shukran.
Sawa. Yanahitaji unisaidie kwa hilo swala haraka iwezekanavyo.
Hamna shida, hamna shida.
Sawa sawa.
Mimi nitajua vile nitafanya, nitakuelezea baadaye.
Haya basi, mimi nakutakia siku njema.
Shukran, si kila la heri.
Haya.
Tutaonana, nitakupigia simu.
Haya, haya, salimia shemeji pia.
Haya, sawa sawa, lazima.
Haya, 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 safi.
Shukran kaka. Haya.
Unasikia sasa?
Nasikia.
Kati ya zile habari nilikuwa nasubiri kusikia masikioni mwangu. Sikutaka kukuuliza hilo. Hebu tangu tukutane na wewe ama tangu Tony akutane na Angel, I have my own experience. Sasa labda wewe uniambie ni nini kimegeuka maishani mwako?
Tangu nipatane na wewe maisha imekuwa poa haki.
Imekuwa nzuri, inapendeza.
Naenjoy sana.
Njoo mama. Mama. Anita, jishatue mama, chapa maji.
Haya.
Hii party kama sio wewe singeyaona haya.
Haingeona haya kweli naona.
Njoo, njoo mama. Haya. Mama, niambie sasa, labda uamuzi ni upi?
Mimi niko sawa.
Tunaondoka na wewe.
Yaani dada yangu mimi, he, maneno yenye uliniambia kwa kweli naona mimi ni ukweli.
Kwani amefanya nini?
Yaani shemeji, mimi nakwambia, nilipofika humu nyumbani kwako, yaani dada yangu kanifukuza, yaani kakataa kunielewa. Hata hajanisikiza hata kidogo.
Sasa hivyo ndivyo dada yako yuko. Yaani dada yako hizi siku mbili tatu hivi haeleweki. Ndio maana nikaamua nikupigie simu, ikiwezekana umuongeleshe wewe kama dada yake. Kama atakusikia sawa. Maana unajua mimi sasa hivi nahitaji kushughulikia mambo ya kazi na wao pia nafikiria jinsi ambavyo wanaishi, unaona? Lazima nishughulikie mazingira ya nyumbani.
Usaidie nini?
Hivi wewe mwanamke nikuulize, Anita, kwa nini unapenda kuharibu ndoa za wenyewe?
Kivipi?
Niko hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuonya ukome kutembea na mke wangu. Umesikia? Ule hapa mnafanya kwa klabu wapi pale mnapita? Yaani nitakutifua wewe.
Naomba unikome. Usichokoze akili zangu.
Nitakutifua wewe. Una nini wewe mjinga kabisa, maskini kubwa?
Usichokoze akili zangu.
Ni
Niangalie mwanaume kutoka chini mpaka juu.
kutoka chini mpaka juu wapi maisha ya kuhangaika, umaskini tupu, malaya mkubwa wewe.
Niangalie, maskini gani unaona hapa?
Nimekuambia hivi, wewe nisikuone na mke wangu tena.
Maskini gani unaona hapa?
Shika adabu yako wewe mwanamke.
Jiheshimu wewe mwanaume, jiangalie.
Aya tena kama utasikia basi utalikuta lako, mjinga wewe maskini namba.
Pumbafu wewe.